Tuliwapa tu tukapiga kidogo hivi story, lakini hatukuwa tumewatambulisha kwa msikilizaji uweze kufahamu ndio hao ambao tuko nao. Na kubwa zetu naangazia kuhusiana na hili swala la masuala ya elimu. Lakini kabla ya hapo mimi nafahamu uzuri kabisa tukisema kuhusiana na project Ufaulu Project Foundation nafahamu, lakini msikilizaji wetu anaweza asifahamu hilo. Ufaulu Foundation Project, taasisi hii ni taasisi ya nini na mnaangazia masuala gani hasa? Karibu kiongozi.
Naam, tunapokuwa tunazungumzia swala la Ufaulu Project Foundation Tanzania, hii ni taasisi maalum ambayo ilianzishwa na ndugu Simon Joseph Chami, ambapo ilianzishwa mwaka 2018 mwaka jana mwezi Juni. Na mambo ambayo tunaangazia sisi kama sisi katika taasisi yetu kuyafanya, jambo la kwanza ni kuwafundisha vijana mbinu zitakazowawezesha wao kufaulu katika mitihani yao, na jambo lingine ni tunawaandaa vijana kifikra ili waweze kuwa na mitazamo wa kujiajiri wao wenyewe pale watakapoweza kumaliza masomo yao ya darasani. Lakini pia tunawaelimisha waandishi chipukizi juu ya namna ya kuandika na kuchapisha vitabu ili kuongeza idadi ya waandishi nchini kwetu Tanzania. Lakini pia tunawajenga vijana uwezo kwa vitendo kwa kuongea mbele za watu, tunasema ile public speech confidence. Lakini pia tunawafundisha vijana wa shule za sekondari kuhusu vyuo vikuu na kozi mbalimbali ambazo zinakuwa zinatolewa katika vyuo hivyo. Lakini pia tunawaandaa vijana kuwa wazalendo katika taifa lao, yani tunasema vijana wasio wanapenda rushwa. Tunaanza hiyo kitu from the beginning. Lakini pia vitu vikubwa kabisa ambavyo sisi kama sisi katika taasisi tunavyoangazia ndio hivi hapa.
Huwa ndio mnavifanya.
Tunapozungumzia mbinu ambazo tunawapa wanafunzi, hatuingilii kwenye mitaala yao, lakini kwamba tunampa awe na uwezo binafsi, kwamba tukizungumzia mfano changamoto kubwa sana kwenye somo la hisabati. Kwa hiyo unampa mbinu mbadala mtoto ambayo akikaa mazingira rafiki ambayo yeye yatamfanya aweze kuipenda hisabati. Unamweleza kwamba unapokuwa nyumbani kabla hujalala inabidi ufanye maswali matano ya somo la hisabati. Kwamba ile ni mbinu mbadala, kwamba kwenye kichwa chake atakuwa tayari yupo anasema mimi kabla sijalala lazima nifanye maswali matano ya hisabati. Ile ni mbinu mbadala kwamba kufanya hisabati aipende. Hisabati sio ngumu kama vile ambavyo watu wanavyofikiria. Kwa hiyo ndio tunazungumzia mbinu mbadala. Sawa? Hivyo.
Sawa, na katika kutenda kazi zenu hizi pengine mmekuwa mkishirikiana na watu au mko tu ninyi kama ninyi, na katika hili pengine yupi ambaye anawashika mkono kuhakikisha yanakwenda vizuri kama ilivyopangwa, kwa sababu kupita katika shule nalo si jambo dogo.
Naam, tunapokuwa tunaongelea watu ambao wanatushika mkono, kwa kufikia mpaka sasa hivi bado hatujaweza kupata watu ambao binafsi tuseme wanatusaidia sisi katika kuweza kuzunguka katika shule. Sisi ni mpaka sasa tunajitegemea wenyewe.
Okay.
Tunafanya kazi yetu kwa kujitegemea sisi wenyewe. It means kwamba tunajigharamia sisi wenyewe katika ile kuzunguka katika hizo shule mbalimbali zilizokopo ndani ya mikoa yetu.
Sawa, mmekwisha kufika shule ngapi mpaka hivi sasa tangu kuanzishwa 2018?
Ya 2010.
Ya, pengine mmezigusa shule ngapi na baadhi ya mikoa tu, kabla ya kufahamu kazi nyingi ambazo hizi mko nazo.
Na mpaka kufikia sasa tumeshazifikia approximately shule karibia zaidi ya 60 na kitu hivi tupo hapo ya.
Okay. Kwa mikoa tofauti ama mkoa hapa Dar tu?
Hapana, kwa mikoa tofauti tofauti.
Mmekwenda wapi na wapi?
Tumesha kwenda mkoa wa Morogoro, Mwanza, Singida, Simiyu na mikoa mingine tu mbalimbali Tanzania.
Sawa, nimeona moja ya Rubo liko na jambo eh? Ya, okay, da, sawa sawa, weka hapo hapo.
Hapo hapo ndo pazuri. Mimi nilikuwa nataka kujua tu level ambazo nyinyi mnadili nazo, labda mnaanzia chekechea mpaka primary, kuanzia primary mpaka chuo kikuu, labda yani mnadili na watu kuanzia wapi mwisho wapi labda.
Kwa sisi hapa siku zote wanasema kwamba msingi ndio ambao unabeba nyumba.
Okay.
Kwa hiyo tunaanzia shule za msingi, sawa, mpaka wanafunzi wa sekondari. Ina maana kwamba unapoanza kumwandaa mtoto huku chini, juu inakuwa rahisi kufikika. Kwa hiyo kwamba tunapoanza kutoa elimu, labda tuseme kuhusiana na elimu ya kujiajiri, tunaanza huku chini. Kwa sababu utakuta kuna mtoto ambaye anapenda, anabeba pipi, anataka kuwauzia wenzake. Kwa hiyo ana ule moyo wa kufanya kile kitu. Kwa hiyo sisi tunaanza kuanzia huku chini, katika kila level inapanda. Kama sasa hivi tukizungumzia mwanafunzi wa darasa la 7, kuna mbinu ambazo kuna elimu ambayo utampatia ni tofauti na mwanafunzi ambaye yupo sekondari. Sawa, ni tofauti na mwanafunzi ambaye atakuwa amemaliza kidato cha 6. Kwa hiyo elimu ambayo tunaianzia inaanzia shule za msingi kupanda juu, na kila anapozidi kupanda tunazidi kumpa vitu vikubwa kulingana na ile level ambayo yeye yupo.
Mwisho wapi umesema kuanzia shule ya msingi mwisho sekondari?
Mpaka wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita wanaingia chuo, mpaka ambao wapo chuo nao tunadili nao, kwa sababu tunataka tudili na vijana wote kwa pamoja. Kwa hiyo inabidi tuanze kwenye msingi mpaka kufikia juu.
Sawa sawa, na mengi sana tutayazungumza hapa, naomba tuyakamue yote tu yaende. Mmesema mnawaangalia watu wenye vitabu, sawa bwana. Sijui hawa watu wenye vitabu huwa mnaangalia kwa namna gani? Na nakumbuka na changamoto kadhaa nasi tumewahi fanya nao wengi tu hapa Nkochele. Mnaangalia kwa namna gani hawa watunzi hawa wa vitabu?
Tunapokuwa tunasema tunawaangalia watunzi wa vitabu, kitu ambacho tunakuwa tunakifanya sisi, tunajua wapo waandishi wengi nchini kwetu, lakini unakuta wale waandishi wanakuwa wanashindwa ni namna gani ambazo wao wataweza kuzitumia katika kuandika hivyo vitabu. Kwa hiyo sisi tunachokuwa tunakifanya ni tunawafundisha ni namna gani wanahitajika waandike hivyo vitabu na ni vitu gani labda vya msingi ambavyo unahitajika uzingatie katika unapokuwa unaandika kitabu chako. Wapo watu wengine pia wanatamani kuandika lakini hawana ile confidence ya kusema tunataka tuandike. Kwa hiyo sisi watu tunawachukua wale watu na kuweza kuwa training. Sawa, ni namna gani unaweza kaandika kitabu, unafanya vipi katika swala la market, unaweza kufanya hivi, vitu kama hivyo mbalimbali ambavyo sisi tunakuwa tunavifanya.
Okay, sawa. Jambo gani sasa mmeligundua katika elimu yetu tangu ambavyo ninyi mmeanza kuanzishwa kwa hii taasisi yenu? Jambo ambalo mmeligundua pengine ni lipi? Nkochele, una jambo? Oh, yes, hebu weka hapo kwanza. Aha, twende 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 twende.
Unajua kugundua jambo ni utafiti mkubwa sana. Sasa tusiwapeleke kwenye utafiti kwanza huko.
Ndio.
Mimi nataka nijue jambo moja kwanza hapo. Jambo la kwanza natamani kufahamu. Tunajua sasa hivi watoto wengi wanamaliza darasa la saba hilo wakiwa na umri mdogo. Hasa ninaposema muwasaidie kuweza kukabiliana na maisha ya mtaani haya, mnawafundisha nini hasa? Mfano, kwa mifano kabisa, mnawafundisha vitu gani wanakwenda mtaani? Wanamaliza na umri mdogo, hawawezi kwenda kushiriki baadhi ya mambo hayo, mambo mengi tu. Hebu tuseme hapo.
Udogo wa mtu haimaanishi kwamba hawezi akafanya kitu. Unaweza ukakuta ni mdogo lakini ana uwezo wa kufanya jambo kubwa sana. Mtoto ambaye anamaliza darasa la saba kwa sasa hivi, kwanza yuko sisi katika utoaji wetu wa elimu tunampa mtoto katika masuala matatu, nyanja tatu. Moja, anapokuwa yuko shule. Mbili, mwanafunzi ambaye kamaliza la saba pale katikati atakuwa anafanya nini? Tatu, je, ikitokea amefaulu anaenda kufanya nini? Na ikitokea hajafaulu kipi ambacho anaweza kukifanya? Kwa hiyo tunamwandaa katika mazingira ya namna tatu. Huyu mtoto ambaye unasema wewe amemaliza darasa la saba na yupo katika umri mdogo, umri sio tatizo. Tunaangalia ana uwezo gani na ana kitu gani anakipenda ili aweze kufika pale ambapo yupo.
Kwa upande wangu mimi binafsi au kwa upande wetu kama sisi kama taasisi, tunaona ni kama vile vijana bado hawajaandaliwa. Kwa sababu tunapojaribu kuangalia kijana darasa la saba, masomo ambayo yeye anakuwa anayasoma, kwa mfano tukiangalia katika ile somo la stadi za kazi, lile somo la stadi za kazi ukiangalia kwa asilimia kubwa sana, hata sisi nadhani tulipita huko, nadhani tulikuwa tunaona ni moja kati ya masomo ambayo yanakuwa hayatiliwi sana mkazo au maanani pale yanapokuwa yanafundishwa mashuleni. Na unakuta si walimu tu, unakuta hata wazazi pia. Unakuta mzazi anamwambia mwanae, soma sana hesabu, soma sana English, science, komaa sana. Unakuta. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, mtoto yeye mwenyewe kwenye fikra zake au kwenye akili yake unakuta anajijengea kwamba lile somo la stadi za kazi sio somo la kutilia sana maanani. Na ukitaka uamini hicho kitu ni ukweli, angalia kwa mfano sasa hivi darasa la saba wanafanya mitihani mitano tu. Na katika mitihani hiyo mitano somo la stadi za kazi limekuwa omitted, halipo. Inamaanisha kwamba ni moja kati ya somo ambalo halitiliwi sana maanani. Sasa ukiangalia labda let's say tukianza kuongea katika darasa la saba, ukuta mtu anamaliza darasa la saba, hauna uhakika kama atafaulu au hatafaulu. Sasa tuongelee kwa yule ambaye hajafaulu, unafikiri nini atakifanya mtaani? Ndio unakuta sasa kama alikuwa hana msingi mzuri wa ile somo la stadi za kazi, akiingia mtaani utakuta anakaa tu kijiweni, anafanya vile vitu ambavyo havina kazi. Na yule ambaye unakuta naye hata pia ambaye amefaulu, kuna maisha baada ya hapo, maisha baada ya hapo na maisha ni sekondari. Twende kwenye ile somo la English ambalo wao wanakuwa wanafundishwa. Katika nchi yetu kuna shule mbili, kuna shule za serikali na shule za private. Yeah. Sasa unapokuwa unaongelea katika shule za serikali, nadhani tunakuwa tunaelewa kwamba the only language ambayo inakuwa inatumika pale kubwa ni Kiswahili katika kufundisha vijana.
Ingawaje mara kadhaa hivyo wanasema speak English please, na bango lao lile.
Ndio. Ya, inakuwaga speak English lakini sio ile speak English ya vitendo. Unakuta ni speak English tu kwamba ile ya mdomoni. Sasa unakuta kijana kama yule unakuta anapokuwa anasoma pale, lugha inayokuwa inatumika kwa Sababu ni lugha ya Kiswahili, hata katika lile somo la English ambalo mwalimu mwenyewe anakuwa anafundisha, anakuwa anatumia kitu kinachoitwa Kiswa English.
Ah, okay, ndio.
Yeah.
Kiswa English, you know, that is muda mwingine. Okay.
Yeah, vitu kama hivyo unakuta. Sasa unakuta hata unapompa kijana mtihani, kwa mfano wewe chukua hata mtihani ule wa English ule, mpe kijana tu ambaye yuko anamaliza sasa hivi darasa 7, ametoka tu kwenye paper, sijana amefanya, muulize swali. Hebu mwambie nijibie hili swali hapa. Atakujibu. Sasa utakapomwambia nitafsirie hilo neno, utakuta anashindwa. Mwambie sasa ile jibu umepataje? Atakwambia kwamba nimeangalia tu jibu ambalo linaendana na hii sentence linaloendana na do wengine wanapiga au akamwambia tunaangalia jibu ambalo linaendana na hii sentence tunalipachika hapo.
Na amechagua.
Tukiona liendani basi sio jibu. Kwa hiyo unakuta sio kijana anapofika sekondari. Sekondari ni kwa asilimia kubwa, asilimia karibia 80 85 unakuta lugha inayotumika ni English. Mwalimu hawezi kupiga Kiswahili English kutokana na yenyewe jinsi masomo yalivyo. Sasa unakuta yule kijana anapata uzito sana au kazi kubwa sana au ngumu sana katika kuelewa masomo. Asilimia kubwa unakuta ana meza au anakremisha. Kwa hiyo unakuta anakremisha kitu ambacho hakielewi. Mpaka yeye aje kielewe inachukua ni muda mrefu sana. Hata hizi preform mwanzo anazoenda unakuta ndio anafundishwa, lakini wanaoelewa ni wale wenzetu wa shule za private, lakini shule zetu za serikali unakuta wale vijana wanapata tabu sana, wanakremisha badala ya kuelewa.
Kiufupi ni kwamba hawa wanafunzi wanakuwa hawajaandaliwa kwa mazingira ya kule. Kwa tutolee mfano somo hilo la stadi za kazi. Kuna miaka kadhaa iliyopita kuna sehemu nilikuwa najitolea kufundisha na niliamua somo la stadi za kazi kwa sababu lile somo linamfanya mtoto awe mbunifu zaidi. Sawa, na ni somo ambalo linahitaji uwe na mazingira rafiki kati ya unayetoa somo na ambaye anapokea somo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza tukasema kwamba tunapoona tunahitaji kuendana na kasi ya dunia, lakini pia kuna vitu ambavyo inabidi viwepo. Sawa, somo la stadi za kazi ni somo moja zuri sana kwa sababu ukiangalia mada zake linaonyesha ubunifu mbalimbali katika mambo mbalimbali. Sawa, kama ufuaji wa vyungu, kutengeneza majiko ya udongo na kadhalika na vitu kama hivyo.
Kwa kazi za mikono kabisa.
Kazi za mikono kabisa, sijui kufuma mikeka. Muda mwingine mimi nakumbuka niko shule ya msingi, mwalimu wangu wa stadi za kazi alikuwa ananiambia nitengeneze dude la kufutia miguu lile, sawa, kwa kuzulia kwa kutumia vitambaa vya fundi na kiroba, na nilifanya.
Ah, zulia Na viroba ile. Unatoboa, unaingiza kile.
Umeona? Na ilikuwa muda mwingine kama ni mashindano fulani kwamba huyu tengeneza hiki, tengeneza hiki. Kwa hiyo sisi tulijengewa katika mazingira kama yale, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ile hali inapotea. Hata mwanafunzi utakuta ana kitu lakini anashindwa kukifanya kwa wakati.
Inapungua. Nakumbuka zamani hata tulikuwa tunafundishwa kupika hivi. Mnashindana kikundi hiki na kikundi hiki mpike chakula kizuri. Sasa inaweza ikamjengea kijana akirudi mtaani anakuwa mpishi tu mzuri.
Mwalimu anakuambia kabisa wewe njoo na nyanya, wewe njoo na kitunguu, wewe na hiki. Kwa hiyo mnashindana wa kike na wa kiume. Kwa hiyo pale mtoto unamfanya anakuwa na hali fulani tayari kwamba ya uthubutu pia kwamba naweza nikafanya chochote.
Sawa, Ngochere naona ana maswali mengi sana hapa, lakini hebu tuangazie ninyi lipi hasa ambalo mmelibaini huko katika kupita kwenu na elimu hii wanasema Ufaulu Foundation, mmegundua lipi, labda tunafeli wapi katika masuala ya elimu na vitu kama hivi, tuweke hapo.
Kwa mfano tukijaribu kuangalia jambo ambalo sisi tumeweza kuligundua, tukaanza labda kuangazia katika upande wa ufaulu. Unajua, nakumbuka kuna siku moja, simkumbuki yule mzee jina, lakini alisema swala lolote lile linalohusiana na mambo ya kielimu katika nchi yetu ya Tanzania ni swala ambalo ni jukumu ambalo sio la kiserikali tu, ni jukumu ambalo inabidi libebwe na hawa watu watatu. Tunakuwa tunamuongelea mzazi, tunakuwa tunamuongelea mwalimu, tunakuwa tunamuongelea na mwanafunzi mwenyewe. Sasa hapo ukiangalia ambaye anaanza mwalimu, anakuja mzazi, alafu anakuja mwanafunzi. Na tunapokuwa tunaongelea mwalimu, mzazi na mwanafunzi tunamaanisha nini? Hawa watu watatu wamejenga kitu kinachoitwa triangular formation, sawa?
Okay.
Na wote hawa wanategemeana ili ile ufaulu iweze kutokea. Kwa mfano tukiangalia katika upande wa mwalimu. Mwalimu amesimama instead, yani amekuwa amesimama akirepresent government, sawa?
Okay, ndio.
Lakini mzazi amekuwa amesimama yeye kama yeye kwa nafasi yake ya kipekee, na mtoto amekuwa amesimama yeye kama yeye kwa nafasi yake ya kipekee, akiwa kama yeye ndio mlengwa. Sasa mwalimu majukumu yake nini? Mwalimu ni kumpa mwanafunzi kile ambacho anastahili kupatiwa. Kama ni swala la elimu, basi apewe ile elimu ambayo iko standard kutokana na level yake. Lakini sasa tunapokuja katika upande wa mzazi, mzazi anatakiwa afanye nini? Mzazi ana kitu ambacho yeye anatakiwa kukifanya. Mzazi anatakiwa ashirikiane na mwalimu katika kufuatilia maendeleo ya kijana. Kwa mfano unakuta mzazi una mtoto anasoma shuleni, lazima wewe ushirikiane na ule mwalimu katika kuweza kufuatilia mwanao maendeleo yake ya shuleni anafanya yanaendeleaje. Ndio, japokuwa wapo wazazi ambao wengine hawana elimu, yani wao hawajui kabisa mambo ya elimu, lakini kile kitendo cha wewe kuenda shule kujua maendeleo ya mwanao, Kumuuliza uliza baadhi ya maswali ambayo anafundishwa darasani, na ukawa unaangalia. Hiyo nayo ni moja ya ufuatiliaji. Lakini sasa tumwangazie mwanafunzi. Mwanafunzi yeye mwenyewe jukumu lake kubwa haswa ni yeye kama yeye kujitambua. Kujitambua kwamba mimi ni nani, ninahitajika nifanye nini kwa wakati gani na sehemu gani. Hilo ndio jukumu zima la mwanafunzi. Na mwanafunzi asipoweza kuzingatia yote hayo, hatuwezi kupata kile kitu kinachoitwa ufaulu. Kwa ufaulu inategemea hawa wote watu watatu. Inamtegemea mwalimu, mzazi na mwanafunzi mwenyewe mhusika ambaye anasoma.
Haya, kwa hiyo hapo ndio sawa, madam karibu.
Kwa upande wangu tukizungumzia kwenye hiyo pembe tatu ya mzazi, mwalimu na mwanafunzi, ipo hivi: jamii zetu nyingi wazazi wanahusika katika ukuaji wa mtoto. Kuna tofauti kati ya kuhakikisha ukuaji wa mtoto na malezi ya mtoto, kwamba familia nyingi zinakuwa anahakikisha mtoto asubuhi ameenda shule, amerudi, amekula, amelala, amepumzika. Huo ni ukuaji wa mtoto. Lakini tunapozungumzia malezi ya mtoto kwamba unaanza kuwa na unamfuatilia mtoto kwamba huyu mtoto ameenda shule, unakuwa unapata mrejesho kutoka kwa walimu wake na kutoka kwake mwenyewe, na wewe mzazi pia unakuwa una nafasi yako. Tukirudi kwa walimu, unajua muda mwingi kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 8, saa nyingine mpaka saa 11 ni muda ambao mwalimu yupo na mwanafunzi. Kwa hiyo mwalimu kwa namna nyingine tunamchukulia kama ni mwalimu, lakini pia anahusika kama mzazi. Kwa hiyo walimu inabidi wawe na mazingira rafiki ya watoto, kwa sababu mwalimu unaweza ukagundua mtoto ana uwezo mkubwa darasani, lakini mara nyingi kwa nini anashindwa kufanya vizuri? Inaweza ikawa kuna changamoto za nyumbani ambazo zinamkwamisha mtoto kuweza kufika pale anapohitaji. Kwa hiyo tunajaribu muda mwingine kukaa na walimu kuwaomba kwamba wawe na mazingira rafiki kwa wale watoto. Mtoto anaweza kusema kwamba mimi nyumbani kila siku baba akirudi anampiga mama. Kwa hiyo ile kitu inakuwa inamsumbua kwenye akili yake, kila akikaa anawaza leo baba akija sio atakuja na mtindo gani. Kwa hiyo pia liangaliwe hili kwamba kuwe na uhusiano kati ya wazazi na walimu, na mwalimu ndo mwalimu anahusika kama mwalimu pia kwa cheo na mzazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wawe na mazingira rafiki kwa mtoto ili kwamba mtoto ajisikie kwamba anasoma katika hali ya amani.